Salasya. Haya, karibu mheshimiwa.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi mimi nikiwa hapa naitwa Peter Salasya. Leo nimekuja hapa mara yangu ya kwanza kuonekana huku, si ndio? Na nimeshangaa sana watu wananijua huku, si ndio? Mmenipenda ama mjanipenda? Basi sasa nataka nichukue hii nafasi kwanza kusema asanteni sana, na pia kushukuru mheshimiwa wetu Nabii Nabwera. Unajua wakati tulikuwa na vita huko, Nabii Nabwera ndiye alikuwa bouncer wangu hiyo siku. Saa nikasema leo lazima mpaka nifike hapa, si ndio? Na unajua watu wa hapa Lugari, unajua mlikuwa mnaogopa huyu nabii sana. Lakini wakati alichukua uongozi, nimeona pia anaendelea kuwafanyia kazi mzuri. Na muendelee kumwombea pia aendelee kufanyia kazi mzuri kuendelea na kuendelea, si ndio? Lakini muhimu pia ni kushukuru our boss ambaye ni speaker wetu, ambaye ni kiongozi wetu katika bunge, kumshukuru pia kukuja hapa. Na pia hata speaker kande nyoko ilipata kandu itoke wanje sasa nyanga hindi. Lakini muhimu sana, sisi tunasema, mimi nasema hivi, watu wa huku mmependa governor, si ndio? Na mimi nimesema sasa saa hii sisi kama hii kaunti ya Kakamega imekuwa na kelele mingi sana. Lakini mimi ndio nilikuwa naleta kelele mingi kwa sababu nyinyi at least mko na hospitali ya Mautuma, mko na ingine. Sasa nilikuwa naleta governor juu kwa sababu ya hospitali. Sasa governor amekubali kuleta hospitali, sasa mimi ni kijana mzuri. So mambo iko sawa, si ndio? Sasa tutataka tupatie governor wetu nafasi afanye kazi, alete vifaa kwa hospitali na kazi iendelee mbele. Alafu mwisho nimesikia viongozi wengi wakisema mambo ya Luhya unity ama unity ya viongozi. Mimi siamini mambo na unity ya viongozi. Mimi naamini kwa kitu kimoja. Naamini kiongozi ambaye ataheshimika ni ule kiongozi ambaye ataleta maendeleo kwa Waluhya. Mwenye atabagei na alete maendeleo, huyo ndio atakuwa kiongozi wa Waluhya. Ndio mimi nataka niwaulize viongozi wetu kwa heshima kubwa. Mkienda huko, it should not be about the position. It should not be about the selfish interest. It should be about the development kwa ule mwananchi wa kawaida. And even these people hawatakuambia tunifuate, au wenyewe watafuata hiyo na watakufuata, si ndio? Sasa mimi nataka niseme hivi, hata ile kelele ambayo imekuwa huko katika huko Trans Nzoia, hiyo kelele kidogo sana. Mimi naweza solve hiyo kelele na mimi naweza solve hiyo. Kwa sababu secret iko kimali moja, na najua penye shida inatokelezea, na mwenye shida ako hapa. Niseme mwenye shida ni huyu Didmus huyu. Unajua Didmus, msikiza vizuri, si ndio? Unajua huyu Didmus, unajua kila mtu ako kwa nyumba yake, si ndio? Sasa huyu Natembeya anasikianga Didmus akitusi Eugene na anasema pia akuja aanze kuchokoza Papa wa Roma. Sasa mimi nataka niulize wewe Didmus, wachana na Eugene, wachana yeye afanye mambo yake. Wewe naye sasa tafuta gavana yako ili ya kwamba speaker wetu asisumbuliwe. Didmus, umesikia kitu nimesema? Sasa so mambo yetu ya Didmus hiyo ya huko tutaongea, si ndio? So asanteni sana, Mungu awabariki na nimeendelea kuwapenda. Asanteni sana.